Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Tukiendelea na darasa zetu, baada ya kuzungumzia jana kuhusu nasaba ya Mtume alayhi salatu wassalam, tukataja vile vile nasaba ya mamake na tukataja wake zake Mtume alayhi salatu wassalam, na kuhusu kufa kwa wazazi wake na mpaka kulelewa na babu yake Abdul Muttalib na kulelewa na ami yake Abu Talib baada ya kufariki babu yake, na vile vile tukataja kuhusu kugura kwake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumuomba atujalie tuwe ni waja ambao tuweza kusikiliza na kufaidika na yale ambayo kwamba tuyasikiliza. Mlango unaofuatia leo unazungumzia vile vile katika yale ambayo kwamba ni ya muhimu Muislamu kuyajua. Anasema alladhina yajibu hifdhu asma'ihim min almalaikati. Anataka kuzungumzia kuhusu malaika ambao kwamba ni lazima kila Muislamu aweze kuhifadhi majina yao, kama tunavyokariri mara nyingi kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametumiliza mitume wengi, ameteremsha vitabu vingi, ameumba malaika wengi, lakini katika zote hizo kuna zile ambazo kwamba ni muhimu na ni lazima kila Muislamu azijue. Katika malaika ni hawa ambao kwamba tutawataja leo, katika mitume ni 25, katika vitabu ni 4 wa hakadha. Kwa hiyo leo tutazungumzia kuhusu malaika ambao kwamba ni lazima kuhifadhi majina yao, na kabla ya kutueleza majina ya malaika ambao ni lazima kuwahifadhi majina yao, mwenye kitabu ametueleza kuhusu malaika. Kwanza ni nini maana ya malaika, ama malaika ni watu gani? Anasema almalaikatu ajsamun nuraniyah laysu bidhukurin wala inath la yakuluna wala yashrabuna wala yanamuna wayajibu hifdhu asma'i ashara, kama itakavyokuja. Anasema kwanza malaika ni viwiliwili ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nurania ameviumba kwa nur. Kwa hiyo ni viwiliwili vya nur. Laisu bidhukurin, viwiliwili hivyo havisifiwi kwamba ni wanaume, wala inath, wala huwezi kuwasifu kwamba ni wanawake. La yashrabuna, hawanywi, wala yakuluna, wala hawali, wala yanamuna, wala hawalali. Kwa hiyo hao ndio malaika. Kwa taarifu nyingine wanasema almalaikatu ajsamun nuraniya khalaqahumullahu min nur yatashakkaluna biashkalin mukhtalifa la yakuluna wala yashrabuna wala yanamun. Anasema malaika ni viwiliwili ambao kwamba vepesi, kama anavyosema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba viwiliwili hivyo kwa nuru yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyojua yeye mwenyewe. Viwiliwili hivyo wanasema wanazuoni ni kwamba wana uwezo wa kujishakilisha au kujiwekea shape ambao kwamba wanataka wao, yani wana uwezo wa kujiweka kwa shakli ambao kwamba wanataka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama tunavyoona saa hii hapa tuko msikitini, tunaweza kuta tuko watu kadhaa hapa, kumbe wengine ni malaika. Na pia inawezekana mkaona imamu atoa darasa, kumbe si imamu, ni malaika. Hivyo pia inawezekana, sio mimi tu nione nyinyi kwamba malaika, hata nyinyi pia mwaweza kuniona mimi pia nikawa ni malaika. Kwa hiyo ashahidi ni kwamba ni yatashakkaluna biashkalin mukhtalifa, wanajiwekea shape ama wanajiwekea ashkal tofauti tofauti kama namna ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa uwezo. Hao la yakuluna, hawali, wala yashrabuna, wala hawanywi, wala yanamun, wala hawalali, wala yatazawajun, wala vile vile hawaoani malaika. Malaika wanaumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja. Sahib Aqidatul Awam akituambia wal malaku alladhi bila abin wa um la akla la shurba wala naumun lahum, malaika ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaumba bila abin wa um, bila baba wala bila mama, yani ndio tukasema wala yatazawajun, wala hawaoi ama hawaoani, kwa maana hiyo hawazaani. Ndio tukaambiwa wal malaku alladhi bila abin wa um, malaika ambao hawana baba wala hawana mama, yani wanaumbwa bila ya baba wala bila ya mama. La akla, wao hawali, wala shurba, wala hawanywi, wala naumun lahum, wala hawana usingizi, yani hawalali. Mwenye kitabu anasema wayajibu hifdhu asma'i asharatin, yani minhum, na ni lazima kuhifadhi majina ya malaika 10, ambapo malaika walioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adaduhum la ya'lamuha illa Allah Subhanahu wa Ta'ala, idadi ya malaika hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala. Lakini sisi tukiwa kama Waislamu tumefaradhishiwa na tumelazimishwa kuweza kuhifadhi majina ya malaika 10 kama tunavyoambiwa na sahibu Aqidatul Awam, tafsilu ashrin minhum Jibrilu, Mikalu, Israfilu, Azrailu, Munkar, Nakirun wa Raqibun wa kadha Atidu, Malikun wa Ridwanu ihtadha. Tafsilu ashrin minhum Jibrilu, Mikalu, Israfilu, Azrailu, Munkar, Nakir wa Raqibun wa kadha Atid, Malik wa Ridwanu ihtadha. Hao ndio malaika 10 ambao kwamba lazima tuwahifadhi majina yao, na ndio yaliyotajwa hapa katika kitabu cha Adh-Dhakhiratul Musharrafa. Anasema Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, Munkar, Nakir, Raqib na Atid na Malik na Ridwan. Kwa hiyo hawa ndio malaika 10 ambao kwamba lazima kila Muislamu awajue, na pengine wewe wajua tu Israeli kwa sababu wamuogopa, lakini wengine huwajui. Ukiulizwa wajua majina ya malaika wangapi, asema bwana, mimi najua Israeli. Hata Israfil ambaye kwamba ndiye atakuja kupuliza parapanda, wewe humjui, wewe wajua tu Israeli ili uweze kumkimbia, ambapo ni mustahili, huwezi kumkimbia. Ashahid, uwajue kwamba hawa ni malaika na ujue kazi zao. Kwa hiyo tafsilu ashrin minhum Jibril, wa kwanza ni Jibril, Saidina Jibril alayhi salam, huyo ni almuwakkalu bilwahyi, amewakilishwa kuleta wahi kwa mitume, na ndio kazi aliyokuwa akiifanya, wala hatusemi kwamba ndio kazi anaoifanya kwa sababu wahi ulikatika. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndiye mwisho wa mitume, ambapo Jibril kazi yake ni kuleta wahi kwa mitume. Kwa hiyo kwa kuwa mtume wa mwisho ashatumilizwa, Jibril yuko kama alivyo, lakini kazi ya wahi ilikwisha. Kwa hiyo Jibril kazi yake ni kuleta wahi. Mikal ambao ni Mikail, Mikail kazi yake ni malaika aliyowakilishwa kuleta mvua. Jibril, Mikail, Israfil. Israfil ni yule ambaye kwamba amewakilishwa kwa parapanda, ambaye ndiye atapiga parapanda, ndio kiyama hapo kimefanya nini? Kimesimama. Sasa huyo tayari ashaishika, yuko mdomoni, asubiri tu firimbi ili gemu ianze. Mikail, naam. Israil ni yule ambaye kwamba sote twamjua, anayetoa roho. Munkar na Nakir, hao ni malaika wawili ambao kwamba wako katika kaburi wanakusubiri baada ya Israeli kufanya kazi yake, wende wakakuulize maswali yao: man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka, ma kitabuka, wa hakadha. Usipojipanga hapa duniani huwezi kwenda kujibu. Kwa hiyo lazima utwalii kutoka sasa. Twalii man anta wa man rabbuka wa man nabiyuka wa ma kitabuka wa man ikhwanuka. Hayo maswali lazima uyaandike katika kitabu, uyatwalii kila siku. Na wacha nikueleze kwamba kuyatwalii si kushika kitabu kuhifadhi, la, kuyatwalii ni kuifanyia kazi dini ya Kiislamu ambayo kwamba wewe umejinasibisha nayo, umjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa. Ndio kesho ukisikia tu man rabbuka utasema rabbi Allah, Mola wangu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man nabiyuka, Muhammadun nabii. Ma kitabuka, alquranu kitabi, wa hakadha. Lakini ikiwa utakaa wewe ni Muislamu, waitwa Ali, waitwa Uthman, waitwa Muhammad, wewe Mola wako humjui kutoka hapa duniani, sema ustadh, taingiaje katika Uislamu kisha niwe simjui Mola wangu? Mola wangu si ni Mungu. Haijakuwa kwamba unamjua Mola wako. Kumjua Mola wako ni kufuata yale ambayo amekuamrisha kuyafanya na kuacha yale ambayo kwamba amekukataza kuyafanya, ndio kumjua Mola wako. Na hapo hapo ndio kumjua Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na hapo hapo ndio kujua kitabu chako alichokuteremshia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya Munkar na Nakir ambao kwamba wamekaa tayari kaburini wanakusubiri. Once ukiwekwa, wenzako wasikia viatu hivyo polepole vya kuacha. Rafiki yako yule ambaye kwamba alikuwa hamuachani na yeye kila kitu pamoja, wasikie viatu vyake, ndio huyo enda zake. Mamako na babako mwisho, ambao kwamba ndio walikuwa hawataki kupatikana na lolote, wamekutia shimoni, wamekufunika mchanga, wameenda. Sasa wewe rafiki yako, babako, mamako, jirani yako ni Munkar na Nakir. Litakalo kuokoa Ni istiqama yako ambayo kwamba ulikuwa nayo katika dunia. Ukimjua Mola wako, ukimjua mtume wako, ukijua kitabu chako, ukijua dini yako, ndio kule ukiulizwa utakwenda kujibu kwa sababu wavijua. Na kama tulivyosema, kujua ni kujilazimisha na dini kisawasawa. Usiache swala, usifanye mabaya, usikate kizazi, usichukue mali ya watu bila ya haki, wa hakadha. Raqib wa Atid. Wengine malaika namba 7 na 8 ni Raqib na Atid. Raqib na Atid. Raqib ni yule malaika ambao kwamba yuko katika mkono wa kulia kwa kila mmoja wetu, na Atid ni yule ambaye kwamba yuko katika upande wa mkono wa kushoto. Hawa kazi yao, Raqib ni kuandika mazuri ukiyafanya. Alhamdulillah, tumekuja msikitini, tumeswali raka mbili za tahiyya, tumeswali raka mbili za qablia, tumekaa tumeweka nia ya itikaf, tumesikiliza darasa, yale tuliyoyasikiliza tumeweka nia ya kuyatekeleza. Raqib anafanya kazi yake, anaandika, Mwenyezi Mungu huyu alifanya hivi, akafanya hivi, akaswali, akaja msikitini, kila hatua ambayo amekuja nayo msikitini malaika anaandika. Na Atid ni al-aks, kinyume. Ukuswali ashaandika ukuswali, umeiba ashaandika umeiba, umesengenya ashaandika umesengenya, umesema urongo, umefanya zina wal iyad billah, umefanya uliwati wal iyad billah, umekata kizazi wa hakadha. Kila baya ambalo kwamba ulifanya, Atid kazi yake ambayo yuko mkono wa kushoto anaandika. Mwenyezi Mungu inshallah atupe kazi ya kumpa Raqib ambaye ndiye anaandika mambo mazuri, na Atid wetu awe hana kazi inshallah. Kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kutoka ushahidi, ya Rab, huyu uliniwekea lakini hakunipa kazi mimi. Kwa hiyo namshuhudia kwamba aliokuwa akifanya yote ni mema na ni mazuri. Inshallah sote tupate fadhila hiyo. Na Malik, malaika namba 9 ni Malik. Malik kazi yake amepewa funguo za pepo ambazo kwamba amezishika mkononi, anasubiri tu mtume fulani aende aupokee funguo huo, ambaye kwamba ndiye atakuwa mtume wa kwanza kupewa funguo ya peponi, naye si mwingine ni Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wa huwa wa in jaa al-akhiru muqaddamun yamshuna tahta liwa'i man nadana. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam Muhammad angetumilizwa wa mwisho, lakini yeye yuko mbele kuliko mitume wote, wanakwenda nyuma yake. Sayyidina Adam wa man dunahu, Sayyidina Ibrahim wa man dunahu, Sayyidina Musa, Sayyidina Isa, wote watakwenda nyuma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Akienda akitaka funguo ya peponi, Malik atasema nimeamrishwa nisimpatie mtu mwingine isipokuwa Muhammad, sallu ala Muhammad. Atapewa funguo ya peponi Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ndiye atakayefungua pepo. Kwa hiyo awwalu man yadkhulul janna ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Inshallah na sisi umma wake tutaingia na yeye pamoja, lakini yule atakayetaka, ambaye hataki aingie, ulazimishwe. Kama hutaki kuingia peponi usitie shida wala usijipe wasiwasi wala stress, hakuna atakayekulazimisha. Ukitaka kuingia peponi utaingia na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Inshallah sote tutataka, hakuna asiyetaka kuingia peponi, Lakini si matamaniwa. Oh, natamani na mimi nataka kuingia, inshallah na mimi niingie, ya Rabbi inshallah na mimi niingie, Ya Rabbi niingie. Fanya asbab za kuingia peponi ndio utaonekaniwa kwamba wewe wataka kuingia peponi. Waswahili wanakwambia mtaka cha mvunguni lazima ainame. Huwezi kusema nataka ile pale shilingi 10 ile pale mvunguni, waitaka tu wewe, waitaka tu, waitaka, hata mkono hunyoshi, huwezi kupata. Kwa hiyo ukitaka pepo fanya asbab za kupata pepo. Ndio Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akiingia na wale wapenzi wake nao wataingia pamoja na yeye, na wale akraba wake na yeye ataingia pamoja na yeye, na inshallah na sisi ni katika akraba zake na ni katika wapenzi wake inshallah taala. Malaika wa mwisho ni Ridwan. Ridwan huyo ni yule ambaye kwamba amepewa funguo za Jahannam, wal iyadhu billahi tabaraka wa taala. Inshallah Mwenyezi Mungu asituoneshe, hatutaki kumuona Ridwan wala tusimuone, na inshallah hatumuone, wala moto wa Jahannam hatutauona, japo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa in minkum illa wariduha, hakuna mmoja katika nyinyi isipokuwa atapita katika moto wa Jahannam, ambao kwamba hapo ni juu ya sirat. Na sirat ni njia ambayo kwamba ni kama bridge, kila mmoja lazima apite ndio tuweze kuingia katika pepo. Sasa ile bridge waweza pima kama ni bridge ya Sabaki, kama ni bridge ya Bamburi, kama ni bridge ya popote unayojua, lakini fahamu bridge yako sio kubwa ya kuweza kupita magari manne. Bridge yako inaweza kuwa kubwa zaidi ya hiyo, na inaweza kuwa nyembamba kushinda hata nyele kwa amali zako. Ndio anasema as-siratu huwa jisrun mamdudun ala matni jahannam adaqqu min ash-sha'ra wa ahaddu min as-sayf. Sirat ni bridge ambayo kwamba imenyoshwa katika shimo la moto wa Jahannam. Bridge hiyo ni nyembamba zaidi kuliko nyele. Kama hujui wembamba wa nyele, leo kata nyele yako moja uiangalie wembamba wake ni kiasi gani. Wa ahaddu min as-sayf, Na ni nyembamba zaidi ya kata makali kushinda hata ukali wa upanga. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na amali zetu kubwa nyingi ambazo kwamba zaletwa na hamu ya kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, ili siratu yetu ipanuke, iwe pana, tupite kwa namna yote tutakavyopita. Ukiambiwa kwenda kona hivi waenda, ukaenda huku waenda, sio tu tukaa katikati waanguka wakati wote. Inshallah tusianguke. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayhi, wafiqna Allahumma lilkhair wa anna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.